Sababu gani?
Yeriko biyugaranye.
Yeriko imekuwa imejifunganiana.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Yeriko bihishije.
Yeriko wamejificha.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Bugaye vyose.
Wamefunga mambo yote.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Bibiliya ivuga ngo bari bafise ngo ubwoba ku bwande?
Biblia inasema kwamba walikuwa wanaogopa. Wanaogopa wanani?
Kubw'Imana.
Kwa ajili ya Mungu.
Ku bwande?
Kwa ajili ya nani?
Iri hanga ni ihanga ry'amasezerano.
Ili taifa ni taifa la ahadi.
Hejuru yabo hariko amasezerano y'Imana.
Juu yao pakweko ahadi ya Mungu.
Umuntu wese afise isezerano n'Imana, umuntu wese afise isezerano ry'ijuru,
Kila mtu yeyote yuko na ahadi pamoja na Mungu. Kule yule yeyote yuko na ahadi ya mbingu.
nuko ijuru ryaguhisemwo ko uri umuhizi mu izina rya Yesu.
Ni kwa sababu mbingu zimekuchagua ya kwamba uko shujaa kwa jina la Yesu Kristo.
Someone to say a great amen.
Umuntu umwe navuge amen na nini?
Someone to say a great amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngo bari bafise ubwoba.
Eti walikuwa wanaogopa.
Ndonderera amateka y'aba bantu.
Natafuta historia ya hao watu.
No, ndonderera aya mateka y'aba bantu.
Nitafutie historia ya hao watu.
Ugiye gusoma ijambo ry'Imana, usomye mu gitabo cyo guharura,
Ukisoma neno la Mungu, ukisoma katika kitabu cha Hesabu, kwenye Musa amewatuma watu 12
aho Mose yabarungika 12 baserukira umuryango umwe umwe wese, imiryango 12 ya Isirayeli.
wanawakilisha kila taifa la wana wa Israeli.
Usomye neza ijambo ry'Imana, usomye neza ijambo ry'Imana, aha anye bari bageze.
Ukisoma vizuri neno la Mungu, ukisoma vizuri neno la Mungu.